Shemeji, Nimekwambia tutamkuta tu hapa, tutamkuta na kula nyama.
Mama yangu.
Wewe unaniambia oh, naona mpeka kwa wanawake, sio kwa wanawake. Minyama hiyo baba.
Hivi wewe mwanaume una akili za kutosha kweli eh? Yaani nyumbani umeacha shilingi 1000. Mimi nakula ugali natembea na wanangu tunahangaika. Unakuja kula nyama choma kweli mwanangu?
Hebu wewe koma wewe. Kwa umekuja ili tuchezeane watu au?
Wewe mbona huna huruma hata kidogo lakini? Mbona unakuwa hivyo wewe mwanaume?
Kwa hiyo wewe buku niliwacha nyumbani ndogo. Wewe unajua mimi ninavyotafuta buku hadi msuli wa matako Eh?
Hizi nyama za shilingi ngapi mume wangu? Za shilingi ngapi hizi nyama?
Za 5,000. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Nikuulize kitu kimoja. Wewe unajua hapa ni wapi?
Ni wapi? Si nyama choma hapa naona.
Unajua hapa ni wapi? Hebu tazama kwanza. Tazama.
Ah, kumbe hapa mume wangu.
Eh. Ushatambua hapa ni wapi? Ni soko la nyama choma la Kumbilamoto Vingunguti. Yaani ni soko linapatikana Vingunguti tu Dar es Salaam nzima unajua wewe. Sio vizuri eh? Kwa hiyo mimi siwezi nikaja kula nyama nika matembele yako wewe. Mungu wa nini?
Nyama tamu.
Na ili soko nikwambie kitu kimoja, ili soko linasimamiwa na Mheshimiwa Omari Saidi Kumbilamoto na ndio diwani wa kata Vingunguti nzima. Na hapo ni diwani tu. Sijui kama atakuwa mbunge hapo utaona nini?
Kaka na mimi ile.
Kula. Wewe unaitwa gani? Ugali huu. Hapo angalia ugali na mboga zake zote buku tu. Kuleni.
Sasa mume wangu.
Eh.
Mimi naona kila siku tuje kula hapa.